Wazazi na walezi nchini wametakiwa kuwa makini katika kuwalinda watoto wao juu ya vitendo vya udhalilishaji hasa katika kipindi hiki cha sikukuu ambapo vitendo hivyo hushamiri zaidi. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa TAMWA Zanzibar, Dr. Mzuri Issa katika taarifa yake aliyoitoa juu ya tahadhari ya kuwalinda watoto na vitendo vya udhalilishaji katika kipindi hiki cha sikukuu ya Eid el-Hajj. Amesema Zanzibar kama sehemu nyingine za dunia, watoto husherehekea sikukuu kwa kwenda maeneo mbalimbali ya sherehe hizo, hivyo watu wenye nia ovu hutumia mwanya huo kwa kuwadhalilisha watoto kijinsia. Amesema sikukuu ni siku ya furaha hasa kwa watoto, lakini wazazi hawana budi kuchukua tahadhari katika kuwalinda watoto wao ili wasije wakaharibu furaha zao. Nataka wazazi na walezi kufahamu kuwa watu wenye nia ovu wanaishi karibu na jamii, hivyo ni rahisi kuwaona watoto na kuwahadaa kwa kuwarubuni, kwa kuwapa mkono wa Idi na hatimaye kuwafanyia unyama huo. Hivyo amewataka wazazi kutokuwaacha watoto kutembea katika viwanja vya sikukuu peke yao na kuwavalisha nguo zisizokwenda na maadili ya Kizanzibari ili kuepuka maafa hayo. Sambamba na hayo, ameliomba jeshi la polisi nchini kuongeza kasi ya ulinzi ikiwemo barabarani ili kuepusha ajali za watoto zinazoweza kuepukika. Wakati Zanzibar na Tanzania kwa ujumla zinaungana na mataifa mengine kusherehekea sikukuu hii ya Eid el-Hajj, afisa kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu Rahma Hassan amesema vitendo vya udhalilishaji vimeongezeka kutoka kesi 66 katika mwezi wa Mei, ambapo mwezi wa Juni ziliripotiwa kesi 97. Katika matukio hayo 97 ya mwezi wa Juni, 49 ni kesi za kubaka, 11 kulawiti, 21 kuingiliwa kinyume na maumbile, 10 kutorosha na 7 shambulio la aibu. Akifafanua kuhusu mwezi wa Mei mwaka huu, amesema matukio yote yalikuwa ni 66 ambapo kesi za kubaka zilikuwa 43, kulawiti 7, kutorosha 7 na shambulio la aibu 9. Nikiripoti ni Khadija Kombo.